Dkt. John Magufuli amekamilisha ahadi yake ya kuipatia Wizara ya Katiba na Sheria takriban shilingi bilioni 12 na milioni 300 kwa ajili ya miradi ya maendeleo ya mahakama. Fedha hizo zimetolewa hii leo na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango jijini Dar es Salaam, ambapo hundi ya fedha hizo imekabidhiwa kwa Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria Amon Mpanju. Taarifa ya Dalin Said inasomwa na Stanley Ganzel.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango akikabidhi hundi ya fedha hizo kwa Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria Amon Mpanju, ikiwa ni siku 4 tangu Rais John Pombe Magufuli atoe ahadi ya fedha hizo kwa mahakama wakati wa siku ya maadhimisho ya wiki ya sheria iliyofanyika mwishoni mwa wiki iliyopita. Akizungumzia hatua hiyo, Waziri Mpango amesema lengo la pesa hizo ni kwa ajili ya kusaidia miradi mbalimbali ya maendeleo ya mahakama nchini, ambapo amesema wizara yake imeamua kukabidhi hundi ya pesa hizo hadharani kwa kuwa Rais Magufuli alitoa ahadi hiyo hadharani.
Na fedha hizi ni za maendeleo ili zisaidie chombo kile kufanya kazi yake vizuri na kuondoa mlundikano wa kesi, zikiwemo kesi nyingi za kodi ambazo tunaamini zitakapoamuliwa, na bila shaka tunatarajia nyingi zitaamuliwa kutusaidia upande wa serikali kupata mapato. Sasa tumewaiteni kuwaambia kwamba Mheshimiwa Rais kasi yake ni kubwa kweli, hapa kazi tu. Ndani ya siku 4 ametimiza ahadi yake.
Akipokea hundi hiyo, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria Amon Mpanju amemshukuru Rais Magufuli kwa kutimiza ahadi hiyo kwa wakati.
Fedha hizo tumekabidhiwa hapa cheki mbele yenu kwa lengo la kuhakikisha mahakama inaweza kufanya kazi zake vizuri kwa kugharimia shughuli zake za kimaendeleo, na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, lengo ni kuongeza kasi ya utendaji wa muhimili huu wa upatikanaji haki kwa kuhakikisha mashauri yote yaliyorundikana yanaondoshwa, lakini kikubwa mashauri yenye maslahi mapana kwa umma ikiwemo wale waliokwepa kulipa kodi yashughulikiwe ili hatimaye haki katika hili iweze kujulikana.
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa mahakama Hussein Katanga amesema fedha hizo zitatumika kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ya mahakama hapa nchini, ikiwemo miradi ya ujenzi wa mahakama.
Fedha hizi zililenga kwa ajili ya pia zilikuwa kwenye bajeti ya mwaka wa fedha huu tunaoendelea nao. Kwa hiyo ni fedha zilizoko ndani ya mipango ya mahakama. Tutajitahidi katika kipindi hiki cha miezi mitano sita iliyobakia kuweza kuwa na mipango ya haraka ya kutekeleza masuala haya ya ujenzi wa mahakama mbalimbali nchini.
Stanley Ganzel, TBC, Dar es Salaam.